بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. شروط وضوابط الدعوة إلى عقيدة أهل السنة والجماعة، masharti na vidhibiti vya kulingania katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Qala hafidhahu Allah, i'lam akhi almuslim, tambua ewe ndugu muislam, anna da'wata ila aqidati salafi salihi ahli sunnati wal jamaa, kwamba kulingania kwenye aqida ya wema waliotangulia ahli sunna wal jamaa, la takunu illa bi thalathati shurutin, da'wa hii haiwezi ikawa isipokuwa panapokuwa na masharti matatu. Ili da'wa iwe ni da'wa inayolingania katika aqida ya wema waliotangulia, pawepo na masharti matatu. Awalan, sharti la kwanza, salamatul mu'taqad, ni usalama wa itikadi. Yule anayelingania katika aqida ya ahli sunna wal jamaa, itikadi yake kwanza yeye mwenyewe iwe ni salama, kile anachokiitakidi kiwe sahihi, kiwe salama. An yakuna i'tiqaduna, maana yake iwe itikadi yetu muwafiqan li'tiqadi salafi hadhihi al-ummati salih, inafikiana na itikadi ya wema waliotangulia katika umma huu, fi tauhid ar-rububiyya, katika tauhid ar-rububiyya, wa tauhid al-uluhiyya, na katika tauhid al-uluhiyya, wa tauhid al-asma'i was-sifat. Lakini vile vile itikadi yetu yafikiane na ile ya wema waliotangulia kwenye tauhid al-asma'i was-sifat. Qala wa fi sa'iri masail al-i'tiqad, lakini vile vile tufanane nao katika masala yote ya kiitikadi, wa abwab al-iman, na milango na masala ya kiimani. Kwa hiyo hapa ametaja baadhi ya vipengele, lakini mwisho wa siku salamatul mu'taqad maana yake ni itikadi ya yule ambaye analingania kwenye itikadi ya wema waliotangulia, itikadi yake ifanane na itikadi ya hao anaolingania kwenye itikadi yao. Maana haya maneno, yule ambaye itikadi yake haifanani, haiafikiani na itikadi ya wema waliotangulia katika umma huu, huyu tayari amepoteza sifa ya kulingania kwenye aqida ya ahli sunna wal jamaa. Thaniyan, sharti la pili, kidhibiti cha pili, salamatul manhaj, usahihi wa manhaj, mfumo. Ai maana yake fahmul kitabi was sunna ala dawi ma asaluhu min usul wa ma qa'aduhu min qawaid, kukifahamu kitabu na kuifahamu sunna kwa misingi walioiweka na kanuni walizoziweka. Salamatul manhaj katika da'wa maana yake ni kukifahamu kitabu na kuzifahamu sunna kwa mujibu wa misingi iliyowekwa katika kukifahamu kitabu na kuzifahamu sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika misingi hiyo ni kufahamu kama walivyofahamu wema waliotangulia. Kwa yule ambaye manhaji yake katika kukifahamu kitabu na kuifahamu sunna ni tofauti na misingi iliyowekwa na wema waliotangulia, basi huyu vile vile itakuwa amepoteza vigezo na masharti. Sawa na wale ambao wanafasiri kauli ya Allah azza wa jalla, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi. Wanaitumia aya hii tena kwa kulazimisha ili kutoa ushahidi wa kusherehekea Mazawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ufahamu huu haupo, na wala wema waliotangulia hawajafahamu kwa namna hii. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hii pia ni dalili ya maulidi, hili halipo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hii pia wanaitumia kwenye maulidi, na huu msingi haupo katika kuifasiri na kuielewa Qur'ani, kitabu cha Allah na sunna za mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thalithan, sharti la tatu, salamatul amal, usalama katika matendo. Huyu anayelingania kwenye aqida ya wema waliotangulia awe amesalimika katika amali zake, anafanya amali zilizokuwa sahihi. Ai, maana yake la nabtadi'u fil amal, tusizushe katika amali, tufanye yale yaliyofanywa na wale waliotangulia katika waja wema. Bali yakunu khalisan liwajhi llahi ta'ala muwafiqan li shar'ihi, bali amali inatakiwa ifanywe tu kwa ajili ya Allah, kisha inaafikiana na sheria iliyowekwa na Allah, sawaan kana al-amalu i'tiqadan au fi'lan au qawla, sawa sawa hiyo amali iwe ni itikadi au kitendo au kauli, kifanywe kwa ajili ya Allah kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na Allah azza wa jalla. Hiyo amal ndio inaitwa amalun salim. Qala wa bima anna ad-da'wata ila Allah ta'ala min ashraf al-a'mal. Baada ya kutaja haya masharti matatu, salamatul mu'taqadi, salamatul manhaji na salamatul amal. Qala wa bima anna ad-da'wata ila Allah ta'ala min ashraf al-a'mal, na kwa sababu kulingania kwenye njia ya Allah, kuwalingania watu kwa Allah ni katika amali tukufu, wa arfa'i al-ibadat, na katika ibada za juu, wa hiya akhassu khasa'is ar-rusul alayhim assalam, na ni katika sifa maalum za mitume, kazi maalum za mitume, wa abrazi mahami al-awliyai wal asfiyai min ibadihi salihin, na ndiyo majukumu muhimu ya mawalii na wateuliwa wa Allah katika waja wake wema, wateule hao katika kazi zao, majukumu yao muhimu ni kulingania kwenye njia ya Allah. Qala Allah tabaraka wa taala anhum, Allah anasema kuhusiana na hao, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na ni nani mwenye kauli njema zaidi kushinda yule ambaye atalingania kwa Allah na akatenda matendo mema na akasema hakika mimi ni katika Waislamu. Kwa hiyo hii ni kuonyesha sharafu ad-da'wati ila Allah, utukufu wa kulingania katika njia ya Allah. Ni ibada kubwa, ni katika sifa kubwa za mitume, katika majukumu makubwa walioyasimamia waja wema, Allah warahamu wote. Qala wa'allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kaifa nahmilu ad-da'wata ila an-nas, lakini vile vile bwana mtume ametufunza vipi tutaibeba hii da'wa tuwapelekee wengine, tuwapelekee watu. Wa kaifa nuballighuha, na jinsi gani tutaifikisha. Mtume kayafundisha hayo. Stawu. Wa fi siratihi durusun kathira liman arada dhalik, na katika historia ya mtume alayhi salatu wassalam kuna mafunzo mengi sana kwa yule ambaye atataka kujifunza katika yale yanayohusiana na mambo ya da'wa kwa ujumla. Fayajibu ala duati ila aqidati salafi salih, hivyo basi ni wajib kwa wale wanaolingania kwenye itikadi ya wema waliotangulia, aqida sahihi, an yattabi'u manhaja an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wafuate manhaj ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi da'wa, katika da'wa yao na katika kulingania kwao, wanatakiwa wamwige mtume. Wala shakka anna fi manhajihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na wala hakuna shaka kwamba katika manhaji yake kwenye da'wa alayhi salatu wassalam bayanan sahihan, kuna bayani iliyo sahihi, ubainifu ulio sahihi, liuslubi da'wati ila Allah, ubainifu wa namna ya kulingania kwenye njia ya Allah. Yughnihim, Ubainifu huo unawatosheleza wale ambao wanataka kulingania amma ahdathahu an-nasu min manahija mubtada'a mukhalifatin limanhajihi wa siratihi sallallahu alayhi wa sallam. Ubainifu huo unatosheleza kwa yale ambayo watu wameyazusha katika njia mbalimbali za kizushi zinazoendana kinyume na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye kulingania. Yani yule ambaye atasoma sira na historia ya Mtume na manhaji yake katika da'wa atatosheka na manahiji zote zilizozushwa za kulingania ambazo hazikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wengine siku hizi wanaona katika kulingania ni kuimba, ni sehemu katika da'wa. Unaimba shairi sijui kitu gani, hizi wanaziita anashidi za Kiislamu, anashidi tu. Kwa hiyo kuna madudu mbalimbali yamezushwa, yametumbukizwa katika dini, yakaonekana kwamba ni njia katika njia za kulingania na hazikufundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala min huna, na kutokea hapa, yajibu ala duati an yad'u ila Allah ta'ala kama kana yad'u salafuna salih, ni wajib kwa wale walinganiaji walinganie kwenye njia ya Allah kama walivyokuwa wema waliotangulia wanalingania, ma'a muraati fariqi zamani wal makan, pamoja na kuchunga utofauti wa zama na eneo. Zama tulizonazo zinatofautiana na zama zile, na miji na maeneo hii haya vile vile yanatofautiana na maeneo na miji ile walioishi. Na nyingine kuna baadhi ya vitu unatakiwa uende navyo kwa mujibu wa akili za watu, kwa mujibu wa zama vile vile. Yani sasa hivi zama zimebadilika. Wakati ule labda durusu zinatolewa hakuna namna ya kuzirekodi, lakini sasa hivi alhamdulillah hilo lipo. Kwa hiyo dawa inaweza kufika mbali zaidi kwa wigo mpana zaidi, wa hakadha. Qala wantilaqan min hadha alfahmi sahih, qala Sheikh, na kutokana na huu ufahamu sahihi wa kulingania, ijtahadtu fi dhikri ba'dhi ash-shuruti wadh-dhawabit, sema nimeshahidi katika kutaja baadhi ya masharti na vidhibiti, au almuntalaqat lidduat, au miondoko, yani njia zile za kuondokea madai, vitu ambavyo wanatakiwa wazingatie madai, muntalaqatu duat, la'allaha takunu nafi'atan fil islah alladhi nanshuduhu, huenda hizi muntalaqat, vigezo hivi vya kuzingatiwa, vikawa na manufaa katika kulitengeneza lile ambalo tunalitafuta. Wa min Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad, na tawfiki na kuwekwa sawa kunatoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo baada ya kutaja masharti na vidhibiti, anataja dhawabit wa muntalaqat ad-du'at, vidhibiti vile vile na yale ambayo madai wanatakiwa wayazingatie katika safari yao ya da'wa. Tutaje viwili vitatu kisha tufunge majlis. Katika muntalaqat ad-du'at, mambo ambayo madai wanatakiwa yazingatie katika safari yao ya da'wa. Qala ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala sabilun min subuli an-najat fi dunya wal akhirah. Watambue madai kwamba kulingania katika njia ya Allah ni mojawapo ya njia miongoni mwa njia za kufaulu duniani na akhirah. Ni ibada kubwa. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Bwana Mtume anasema Allah kukupa taufiki ya kumuongoza mtu mmoja, Allah kumuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe kwa dawa uliyoifanya, khairun laka min an yakuna laka humrun ni'am, ni bora kwako kuliko wewe kumiliki ngamia wekundu. Qala wal ajru yaqa'u bi mujarradi ad-da'wa, na malipo yanapatikana pale tu unapolingania.
Yani kule kuwa tayari kulingania katika aqida wema waliotangulia unapata malipo. Wala yatawaqafu ala alistijaba, wala si lazima watu wakuitikie. Yani kulingania kule kufikisha tayari unapata ujira, sawaan watu wamekuitikia ama hawaja kuitikia. Na wapo mitume wa Allah azza wa jalla ambao Allah kawatuma kwa kaumu zao, wamelingania, wamesimamia wajibu da'wa na hawakuitikiwa na mtu hata mmoja. Wapo hao tena katika mitume, na haya yameelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wamelingania wakapata wafuasi wawili wawili tu. Mwingine kalingania kipindi chote kaaminiwa na watu watatu, mwingine mtu mmoja, na wengine ndo hao wanakuja wapo wenyewe tu, hawajakubalika hata na mtu mmoja. Lakini madamu amefanya da'wa, basi malipo ya kulingania yako pale pale. Kuna vitu viwili tofauti, ad-da'wa wa at-tawfiq, kule kulingania alafu Allah kuweka tawfiki ya wewe kukubaliwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mujarrad ad-da'wa ila Allah yakunu laka ajr, kule kulingania tu kwa Allah, umesimama mbele ya watu na walingania watu na wabainishia watu haki, unapata malipo. Watu wakukubali au wakukatae, hii ni kesi nyingine, ni hatua nyingine ya pili. Qala wada'iyatu laysa mutalaban bitahqiqi nasrin lilislam, na yule anayelingania hajawekewa wajib wa kutafutia Uislamu nusra. Inawezekana Allah akaandika nusra kupitia yeye au asiandike. Kwa hiyo yeye si lazima kuisimamia nusra kwamba lazima tupate nusra. Inawezekana ikapatikana kupitia yeye au isipatikane. Qala fahadha amru Allahi wa biyadihi subhanahu. Hili suala la nusra, Waislamu kupata nusra ni amri ya Allah na liko kwenye mikono ya Allah. Lakini ad-da'iyatu mutalabun bibadli juhdihi fi hadha as-sabili fahasab, lakini kinachotakiwa kwa mlinganiaji ni kufanya juhudi zake katika hii njia ya kulingania. Atambue kwamba kuna malipo makubwa na anatakiwa aongeze jitihada katika kulingania kwenye njia ya Allah azza wa jalla. Ndio maana mitume wa Allah swala na salamu ziwe juu yao walikuwa wanapambana kwa namna nyingi, wanakubalika hawakubaliki, safari yao ya da'wa inaendelea. Mlango huu ukifunga wanafungua huu. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Nuh alikuwa anawalingania kwa siri, kwa dhahiri, mmoja mmoja, kwa makundi, wa hakadha. Qala wal i'dadu lid-da'iyati shartun wan nasru min Allahi wa'dun wad-da'watu suratun min suwar al-jihad. Na maandalizi kwa da'iya ni sharti, na nusra ni ahadi ya Allah, na kulingania ni moja katika namna za jihad. Tashtariku ma'a alqitali fi almaqsad wan natija, kulingania kunashirikiana na jihad katika malengo na matokeo, natija. Yani kwa nini jihad? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, laysa kadhalika. Jihadi imewekwa ili neno la Allah liwe juu, na da'wa pia lengo lake neno la Allah liwe juu, watu waitambue dini. Kwa hiyo anasema ad-da'wa ila Allah ni sehemu katika jihad fi sabilillah. Jambo la pili ambalo madai wanatakiwa walizingatie na walitambue, taakidu manhaji salafi hadhihi al-umma almutamathil fi manhaji ahli sunnati wal jamaa wa ta'miquhu, ni kusisitiza katika da'wa yao manhaji ya wema hawa waliotangulia ambayo inapatikana kwenye manhaji ahli sunna wal jamaa, kuisisitiza hii na kuiwekea mkazo. Walmaarufu fi wasatiyatihi wa shumuliyatihi wa i'tidaluhu wa bu'duhu an al-ifrat wa at-tafrit. Lakini vile vile kutambua uzuri wa manhaji hii katika ukatikati wake na jinsi ilivyokusanya mambo mazuri na uadilifu wake na umbali wake. Yani hii manhaji na hii da'wa ya kulingania kwenye akida ya wema waliotangulia iko mbali na kuchupa mipaka au kuto kufikia malengo.
Qala walintilaqi min muntalaqi alilmi alshar'i almultazim bilkitabi wassunnati as-sahiha, na kuondoka kwenye muondoko wa elimu ya kisheria yenye kutoka kwenye kitabu na sunna sahihi. Huwa alhafidhu bi fadli llahi tabaraka wa taala min as-suqut, kushikamana na kitabu na sunna katika da'wa ndilo suala ambalo litatulinda kuto kuporomoka katika da'wa hiyo. Wanuru liman azama ala almasiri fi tariqi al-anbiya'i alayhim assalam, na itakuwa ndio mwangaza kwa yule aliyeazimia kwenda katika njia hiyo ya manabii waja wema hawa wa Allah azza wa jalla. Lakini vile vile jambo jingine la kuzingatia, alhirsu ala ijadi jamaati almuslimin, wanaolingania wawe na himma ya kulijenga kundi la Waislamu, Waislamu wawe kundi moja. Wa wahdati kalimatihim ala alhaq, na neno lao liwe moja kwenye haki. Akhdhan bilmanhaji alqa'il, kwa kushikamana na manhaji na utaratibu unaosema kalimatu tauhidi asasu tauhidi alkalima, neno la tauhid ndiyo msingi wa umoja wa neno. Waislamu kuwa kitu kimoja, watakuwa kitu kimoja pale watakaposhikamana na tauhid. Ma'a al-ibtiadi amma yumazziqu al-jamaat al-islamiyya al-yawm, pamoja na kuwa mbali na yale yote yanayo chana chana umoja wa Waislamu leo, min at-tahazzub al-madhmum alladhi farraqa al-muslimina, ikiwemo yale makundi ambayo hayatakiwi kisheria yanayofarikisha Waislamu, wa baada baina qulubihim, na yale ambayo yanaweka mbali yanatenganisha nyoyo za Waislamu. Qala wal fahmu sahih likulli tajammu'in fi ad-da'wati ila Allah ta'ala, na tuwe na ufahamu sahihi wa kila mkusanyiko ambao umekusanyika mkusanyiko huo kwa ajili ya kulingania kwenye njia ya Allah azza wa jalla. Jama'atun min almuslimin la jama'ati almuslimin, huo mkusanyiko utakuwa ni kundi katika Waislamu, sio kundi la Waislamu. Yani inawezekana watu wakawa na makundi tofauti tofauti, yote yanalingania katika njia sahihi. Kwa hiyo kila kundi linaitwa ni jamaa min almuslimin, ni kundi katika Waislamu, kwamba ni sehemu ambayo inafanya jitihada fulani katika Waislamu, wala wasijiite kwamba wao ni jamaatul muslimin. Ni jamaatun min almuslimin la jamaatul muslimin, ni kundi katika Waislamu na si kundi la Waislamu. Tofauti ni kwamba tunaposema jamaatun min almuslimin, wao ni sehemu katika Waislamu wanalingania kwenye haki kama ambavyo wengine pia walio sahihi wanalingania katika haki. Na jamaatul muslimin, wale ambao wanajiita hivyo, maana yake kwamba wao tu ndio Waislamu sahihi wanaolingania katika haki na wengine hawako hivyo. La. Kwa hiyo tuyafahamu haya makundi ufahamu sahihi, na tujiepushe na kila makundi ambayo ni sababu ya kufarikisha na kuwaweka mbali Waislamu wao kwa wao. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala. Katika majlisi ijayo tutaingia kwenye kipengele cha nne katika yale ambayo ya kuzingatiwa kwenye njia ya da'wa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.